Shukuru Mungu kwa kuwa ananiongoza katika masomo yangu kuanzia nilipomaliza form 6, sababu nilikuwa nikisoma.
Jina tafadhali, anza na jina.
Naitwa Lisa Gwakisa Kasongwa. Nilikuwa na Lisa Gwakisa Kasongwa.
Eti unaitwa Lisa Gwakisa Kasongo.
Nilikuwa nasumbuliwa sana na matatizo ya kichwa upande huu wa kushoto, ila napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa sasa hivi sisumbuliwi sana na huu upande. Pia namshukuru Mungu katika masomo yangu niliweza kufaulu kidato changu cha sita, nikaenda mpaka jeshini, nimerudi salama bila kupata ugonjwa wowote ambao ulinisumbua nikiwa jeshini. Na namshukuru pia Mungu aliweza kuniorodhesha katika list ya wanavyuo kwenye chuo ambacho ilikuwa for selection, chuo cha ushirika, na ninasomea sheria. Namshukuru sana Mungu.
Kuna mambo mawili makubwa Bwana amenifanyia. Nina biashara ya duka, dukani kuna bidhaa kama juisi, nini, maji, wala wanaojua mambo ya maduka. Ghafla shetani akanyanyuka, akaanza kutoboa mafuta, akaanza kutoboa maji, juisi, pesa ukiacha draw kwa bahati mbaya umeenda kujigwani, unakuta pesa imechukuliwa. Anyway, nikampigia mtumishi simu, kamweleza hii hali halisi, akaniambia basi hamna shida, niko safarini, Bwana atafanya. Anyway, nikasimamia mstari wa Zakaria 2:5. Naomba unisomee mtumishi Nathan. Zakaria 2:5. Zakaria sura ya 2 mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Ndio.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Zakaria 2 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake.
Basi niliposoma yale maneno yakanitia nguvu, na huku nikimuhimiza mtumishi jinsi hali inavyoendelea, naye akaniambia usiogope, Bwana ile vita imekoma, japokuwa shetani amefanya alichokifanya, lakini ile vita imekoma kabisa. Japokuwa wako wadogo wadogo, lakini wale wakubwa sana walikuwa wanatoboa maji, juisi na nini, siwaone tena, viko vidogo vidogo. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa hilo. Na cha pili, naomba tumwombee sana mtumishi, maana anapambana na roho za giza sana kwa ajili yetu sisi.